Usinipite unapogusa wengine, nami niguse.
Bwana uwe juu yako. Nisikilize, tunamwona mtu mmoja alipokutana na mkono wa Bwana hakutamani aondoke. Haleluya, haleluya. Alipokutana na mkono hakutamani uondoke ule mkono haraka au aondoke haraka. Huyu ni Yakobo. Uliza jina lako, Mungu anataka kumaanisha mimi ni Yakobo. Anasema tangu leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Kumbuka neno Israeli limepatikana katikati ya mapambano. Malaika na nani? Na Yakobo wanatufuana huko. Malaika amekamatwa mpaka kunataka kuwa saa 12 asubuhi. Nasema sio niachie niende sasa. Hapana, usiponibariki sikuachii leo. Hey, mwambie jirani yako, mkono utakao kugusa leo usiwache uende hivi hivi. Ng'ang'ania. Mwambie tena ng'ang'ania. Unaona siri ya kung'ang'ania ni kurudi na kurudi na kurudi. Amen, amen. Ni kurudi. 25.
Mstari wa 25 maandiko yanasema, ndipo akaweka tena mkono yake juu ya mahali yake,
Maandiko yanasema ndipo akaweka tena mkono mahali pale, ndio,
naye akatazama sana.
naye akatazama sana. Sema nitatazama sana, nitasikiliza sana neno litakalotoka kwa ajili ya maisha yangu.
Nitatazama sana, nitasikiliza sana kwa ajili ya maisha yangu.
Anasema akatazama sana, akawa mzima baada ya mguso wa pili.
Akawa mzima,
Endelea.
Akaona vyote waziwazi.
Akaona vyote waziwazi. Sema leo nitaona vyote kwa waziwazi.
Leo nitaona vyote kwa waziwazi.
Leo nitasikia waziwazi, maana mkono wa Bwana umenigusa.
Leo nitasikia waziwazi, maana mkono wa Bwana umenigusa.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuone Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 17 hadi 19. Wafalme wa Pili sura ya 13 mstari wa 17 hadi 19. Maandiko yanasema nini? Manda raba kadush.
Mstari wa 17 maandiko yanasema, akasema, lifungue dirisha linaloelekea mashariki.
Bible inasema akasema lifungue dirisha linaloelekea mashariki.
Akalifungua.
Akalifungua.
Basi Elisha akasema, piga.
Basi Elisha akasema piga.
Akapiga.
Akapiga.
Akasema, mshale wa Bwana wa kushinda.
Akasema mshale wa Bwana wa kushinda.
Naam, mshale wa kushinda Shamu, Kwa maana utawapiga Washamu katika Afeki hata Afeki, hata utakapowaangamiza.
Na mshale wa kushinda Shamu. Kwa maana utawapiga Washamu katika nini? Ndio, Afeki, Hata utakapoangamiza.
Akasema, itwae mishale.
Akasema Itwae mishale.
Akaitwaa.
Akaitwaa.
Akamwambia mfalme wa Israeli,
Akamwambia mfalme wa Israeli, piga chini.
piga chini. Akaipiga nchi mara tatu,
Akapiga mara tatu, Akaacha.
akaacha. Yule mtu wa Mungu akamsikitikia, akamkasirikia, akasema, ingalikupasa kupiga mara tano
Yule mtu wa Mungu Elisha akamsikitikia, akamkasirikia, akasema ilikupasa ungepiga hata mara tano namo hata mara sita, ndio,
au mara sita, ndipo ungalipiga Shamu
ndio ungeiweza hii Shamu, Lakini sasa umepiga mara tatu, utashinda mara tatu tu, na utakapomaliza watakutandika wao.
hata kuiangamiza. Bali sasa Elisha akafa, Nao wakamzika.
Elisha akafariki. Wakati Mungu anasema na mfalme wa Israeli kupitia kinywa cha nabii Elisha, Elisha alikuwa ni mgonjwa. Elisha alikuwa ni mgonjwa. Maandiko anasema lile neno baada ya kumwambia kwamba utapiga Shamu nawe utaiondoa kabisa, akasema sawa, lakini ili ushinde kuna kanuni lazima uifanye, kuna ishara lazima utende. Cheki, jana nilikuwa nawafundisha viongozi wangu, ambia kuna vitu mtu wa Mungu anaweza kafanya au akatamka ukafanya ikawa ni ishara kwa ajili ya mji wote au kwa ajili ya familia yako au kwa ajili ya mahali ulipo kwa maisha yako binafsi. Maandiko yanasema akamwambia Elisha alikuwa amelala, yuko kwenye kadirisha, kajua kana mchoma choma, amelala anaumwa. Anamwambia mfalme kwamba umetaka kupiga Shamu, ili upige vizuri washinde, chukua nini? Chukua mishale yako. Akachukua mshale, akamwambia piga, hapo utakapopiga sema mshale wa Bwana wa kushinda.
Amen, amen. Hata leo ninaachilia mshale wa Bwana wa kushinda. Unaujua mshale wa Bwana wa kushinda? Ni neno la kinabii litakalotoka baada ya wewe kulisikia, kalifanyie kazi. Usipolifanyia kazi lile neno hubaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kuna neno umetamkiwa, lakini ulilipokeaje? Ulilisikilizaje? Ulilifanyiaje kazi? Wengi tumefeli kwa sababu hatukuwa tayari kulifanyia kazi neno. Maandiko anasema akaambiwa piga chini, akapiga. Akapiga tena mara tatu, akaacha. Kumbe alipaswa aendelee kupiga mpaka atakapoambiwa na mtu wa Mungu, acha sasa. Mpaka utakapoambiwa na mtu wa Mungu, acha sasa. Unawezaje kunielewa? Mungu anaweza akatusemesha watumishi wa Mungu kwamba ili kupita kwenye hali hii kuna 1 2 3, fanya hivi. Na mfanya mara 5, wewe ukafanya mara 3 ukachoka, matokeo huyapati. Hello? Unaonaje mama mjamzito anapobeba ujauzito alafu hana time na kufuatilia ukuaji wa ujauzito? Kumbe mtoto huko ndani ameshapata shida, ana infection. Hello? Ana infection, ana magonjwa. That's why wanakutaka uende kila wakati ili unapata vichanjo chanjo fulani fulani ili mtoto awe vizuri, si ndio? Kumbe huko ndani mtoto hapati oxygen, amepata shida, mapigo yamekata huko. Wewe unaona unaendelea, kumbe mtoto aisha. Kumbe ungekuwa unaenda kliniki ingekusaidia. Si unanielewa? Sasa kuna kliniki ya kiroho na kuna kliniki ya kimwili. Mimi hapa nadili na kliniki ya kiroho. Acha Bwana afanye kliniki yake leo. Kuna mshale wa Bwana wa kushinda. Na pia namwambia piga chini. Akapiga mara 3 akachoka. Nakwambia hata leo usichoke kufanya kile Bwana amekwambia kufanya. Hujanielewa bado. Usichoke kufanya kile Bwana ambacho amekwambia kufanya kama hajakwambia acha. Elisha aliponena yale maneno akafariki. Amen. Kitu gani tunajifunza hapa? Mungu anaweza kukutanisha na neema yake kupitia mtu, na yule mtu wa Mungu akanena neno litakalokupa kushinda maisha yako yote, lakini ukazalau. Na hapo ndipo unapata hasara ya mambo yote. Kuna vita ili uone matokeo, inakupasa urudie, urudie, urudie maelekezo uliyopewa. Andika. Vita ninayopigana au hali ninayoipitia, lazima kuna neno la wakati au kuna neno litakalonivusha. Hilo neno ni maelekezo utakayopewa ili uvuke, ya kupasa urudie kuyafanya hata kama unaona hayalipi kwa wakati huo. Naaman pamoja na ujemedali wake wa kijeshi alikuwa na ukoma, lakini aliambiwa arudie, arudie mpaka hata mara ngapi? Mara 7 kujichovya kwenye mto Jordan. Cheki. Na yeye alikutana na nabii anaitwa Elisha, sio Elia, alikutana na nabii Elisha. Manabii wanatoa maelekezo, hana maneno mengi. Ukipewa elekezo fanya, hujalielewa uliza. Kuuliza sio ujinga. Nampenda Maboya huwa anasema nabii akikwambia leo usisafiri, safiri kesho, muulize muda gani? Eti yaani kama jambo hujalielewa uliza ili usaidike, kuliko kuakti kwamba umeelewa kumbe hujaelewa. Huyu bwana asinge Nena iliyo kweli, akavunga kwamba ninaona, ila kumbe anaona magari na nilio watu kama miti na inakimbia spidi. Angeweza kuishi maisha ya raha kweli? Kanisa, tuko pamoja?
Ukichungulia unaona mstimu wa umeme
Unasema bila mshaka yule ni mtu amesimama pale, kumbe hofu. Kwa huyu mtu aliongea kweli, akasema oh, ninaona watu lakini ni kama miti na inaenda spidi kweli. Akasema hapa bado kuna changamoto. Akabandika tena mkono, in the mighty name of Jesus Christ, leo Mungu akufungue kabisa kabisa.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Yule mtu akafunguliwa kabisa kabisa, akaona wazi wazi. Unataka umuone Mungu wazi wazi? Fungua moyo wako, Mungu akuguse tena.
Amina. Amina.
So tumeona mfalme anaambiwa piga, akapiga mara tatu akaacha. Ilimpasa apige hata mara tano. Nenda zaidi, kwa lugha nyingine, yani uende zaidi. Wale ambao mnahitaji labda deliverance na mnakuja kuombewa, jitahidi kuja na kuja, fuata maelekezo utakayopewa. Kama ni maombi fanya ili upate kuvuka. Wengi walio na matokeo hapa ni wale ambao wamefuata maelekezo ya kurudi na kurudi au kurudia maelekezo. Kama ni kuomba, kama ni kufanya jukumu fulani umeambiwa. Kwa mfano, kuna mtu mmoja nimwambia, wewe fanyaga tu safi, fanyaga tu safi ndio muujiza wako. Mwingine, wewe wahi tu ibadani ndio muujiza wako. Wewe unaweza kusema maelekezo mbona madogo ya kawaida. Hata Naaman alisema hili mbona ni la kawaida, lakini haikuwa analiamini. Unanielewa ninachosema? Unanielewa ninachosema mtu wa Mungu? Shaka paria kadoshi. Wakafanyeje? Wakapiga, akapiga, akapiga, akaacha. Mtu wa Mungu akakasirika, akasema aka nimefeli na hapa. Nimemwambia apige, hata sijamwambia apige mara ngapi, yeye ameacha. Alitakiwa aendelee kupiga mishale, pige mishale angalau basi mara 5 au mara 6 au mara 7. Mimi nikombe, nenda hata mara 7 na hata 7 mara 70.
Amina.
Oh, hujaelewa. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 10. Bible inasema nini? Wafalme wa Pili sura ya 5, turudi sura ya 5 mstari wa 10.
Mstari wa 10 maandiko yanasema, naye Elisha akampelekea mjumbe
Maandiko yanasema, sikiliza, naye Elisha akampelekea mjumbe huyu Naaman akisema, enenda ukajichovye au kaoge katika mto Yordani mara 7,
akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi.
na nyama ya mwili wako itakurudia. 14.
14 maandiko yanasema, ndipo akashuka akajichovya mara saba, mara saba
Ndio ndipo akashuka akajichovya mara ngapi? Akafanya nini? Endelea.
akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Ndio sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu.
Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama,
Nyama ya mwili wake ikafanya nini?
ikarudi.
Ikarudi. Sema leo katika jina la Yesu ninarejeshewa sehemu ya utajiri wangu, sehemu ya miliki yangu, sehemu ya afya yangu, sehemu ya utawala wangu.
Leo katika jina la Yesu ninarejeshewa sehemu ya utajiri wangu, sehemu ya miliki yangu, sehemu ya afya yangu, sehemu ya utawala wangu.
Kila walichokuwa wameiba, maandiko yanasema mwizi akikamatwa atarudisha mara 7.
Kila walichokuwa wameiba, maandiko yanasema mwizi akikamatwa atarudisha mara 7.
Nami naamuru arudishe mara 7.
Nami naamuru arudishe mara 7.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Rudisha kwa jina la Yesu.
Rudisha afya yangu, rudisha ufahamu, rudisha utayari, rudisha moyo wa upendo.
Rudisha afya yangu, rudisha ufahamu, rudisha utayari, rudisha moyo upendo.
Achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu.
Umeibiwa ni kuna mkono leo utakugusa na utatolewa mahali ulipokuwa umewekwa, mahali walipokuwa wamekuficha, mahali walipokuwa wamekuwekea giza. Weza ni kwenye biashara, weza ni kwenye elimu watoto wako, weza ni kwenye miradi ya kwako ulionayo. Nasema kila mkono wa uovu ukatwe kwa jina la Yesu Kristo, na mshale wa Bwana wa kushinda ukakushindie. Kila aliyesubutu kuharibu hatima yako akapigwe kwa jina la Yesu.
Hello, twende pamoja. Kurudia na kurudia na kurudia na kurudia. Unaona kwa nini watu tunafunga siku 7? Kwa nini tunafunga siku 40? Wengine tunaenda mpaka 100 na sehemu. Kwa nini unarudia kufunga? Anasema kwa namna hii haiwezi toka ila kwa kufunga na kuomba. So ukichukua neno kuomba, amesema nyumba yake ni nyumba ya nini? Ya sala. Sala ni maombi. Amen, amen. Alafu anasema imewapasa kuomba kila okay, basi kila wakati, lakini kila itwapo leo, yani kila siku bila kukata nini? Tamaa. The moment umeanza kukata tamaa, the moment umeanza kuacha maagizo, the moment umeacha kufuata maelekezo, ndivyo ulivyoanza kuingia kwenye shida kubwa zaidi. Kumbuka kila tatizo kuna roho nyuma yake, na maandiko yanasema pepo amtokapo mtu huenda kutafuta wengine 7 walio waovu zaidi yake, si ndio? Sasa cheki, kama nimekupa agizo au umepewa agizo na Mungu na Roho wa Mungu kwamba fanya hivi ukaliacha, maana yake umeanza kumpa garantii huyo pepo aliyekuwa anasukuma hilo tatizo ama hilo jambo kwamba akatafute pepo wengine wenye nguvu zaidi waje waliharibu kabisa kao lako au waharibu mahali pako. Unanielewa ninachosema? Wakija, hali yako ya kwanza inakuwa nafuu kuliko ile unayoiendea, maana inakuwa ni mbaya zaidi, maandiko yanasema. So fuata kile ambacho Roho Mungu anakuagiza kila itwapo leo. Amesema imekupasa kuomba. Sema I will pray. Sema I will pray. Sema nitaomba. Sasa hasara za kutokurudi, hasara za kutokurudia. Tumeona mtu yule anaambiwa piga, akaacha alipopiga mara tatu. Maana yake aliingia kwenye hasara ya kuja kupigwa na maadui zake. Shamu ikaipiga Israeli. Na Yesu asifiwe. So Israeli ya leo ni wewe, na Shamu ni mfano wa vita ya shetani na wewe. Kwa hiyo shetani anapambana na wewe katika maelekezo. Ngoja nikwambie, nyakati tulizonazo shetani hamzuii mtu kwenda ibadani. Unanielewa vizuri? Nyakati tulizonazo shetani hamzuii mtu kwenda wapi? Ibadani. Huyo mtu ambaye hazuiliwi na shetani kwenda ibadani ni sawa na mfungwa ambaye ameandikiwa hukumu lakini ni mfungwa huru, yuko uraiani, ila kuna mahakama imesema amefungwa kifungo cha nje. Kwa watu leo tuna dini ila hatuna uhuru. Kuna mtu ananielewa? Shetani hajakuzuia kuja wapi? Ibadani. Atakachopambana na wewe baada ya kufika ibadani ndio majibu yako. Atakachopambana na wewe, atapambana na kitu gani? Namna ya kusikia neno, namna ya kusikia maagizo, namna ya kusikia kile Mungu anataka afanye kwenye maisha yako. Kwa akikuzuia kuja kwako ibadani inakuwa ni zero, lakini ukafanikiwa kumshinda, ukaelewa. Ukaelewa kile ambacho Mungu amekusemesha kwenye ibada hiyo, kwenye madhabahu hiyo, kwenye neno hilo, tayari umemshinda. Kwani nikuulize, kwani unafikiri waliwawezaje? Shetani aliwawezaje wana wa Israeli hata wakatoa dhahabu zao wakatengeneza nini? Ndama. Cheki, dhahabu alizozitoa zilikuwa kwenye nini? Masikioni, heleni zao za dhahabu. Kwa hiyo walipotoa zile pete za masikioni za dhahabu, walitoa usikivu, wasimsikie Mungu. Kuna mtu hajaelewa. Sikio lako limekamatwa wapi? Angalia, angalia Ezekiel 12 tulisoma jana mstari wa pili.
Wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi.
Soma mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema,
Neno la Bwana likanijia tena kusema,
unaona neno la Bwana likanijia tena. Lile neno tena maana yake ilikuwa ni taratibu, ilikuwa ni mfumo, ilikuwa ni kanuni ya kwamba lazima ujiliwe na nini? Lazima ujiliwe na nini?
Kala monda bragazia. Sema lazima nijiliwe na neno la Bwana. Tamka tena. Tamka tena. Lazima ujiliwe na nini? Neno la Bwana. So Ezekieli anajiliwa tena, maana yake kuna awamu ya kwanza ilikuwepo, alijiliwa. Alipojiliwa alikuwa anajiliwa kwa maelekezo. Angalia hilo neno. Anasemaje? Mwanadamu, mwanadamu,
Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
wewe unakaa katika nyumba iliyoasi,
watu ambao wana macho ya kuona
watu ambao wana macho kabisa, sio vipofu, lakini
ila hawaoni,
alafu
wana masikio ya kusikia
wana masikio ya kusikia hawasikii.
ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Sikiliza, anazungumza kitu gani hapo? Anazungumza maelekezo, sheria ya Bwana. Wamesikia, hawajataka kutekeleza. Maana yake amehesabiwa kama kiziwi. Unanielewa? Wana macho, wameona matendo ya Mungu juu ya maisha yao, lakini hawajui, hawataki kusema ni Mungu amefanya. Wanaona ni nguvu zao. Sasa hata kwenye habari ya uchumi, wewe unayepambana na uchumi, soma Kumbukumbu la Torati 20, Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 na 18. Biblia inasemaje? Kumbukumbu la Torati 8. Anataka tu kusikia kwako abadilishe maisha yako.
Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17, maandiko yanasema, hapo usiseme moyoni mwako,
Ndio. Hapo usiseme moyoni mwako.
nguvu zako na uwezo wako wa mikono yangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri,
Ndio. Ndio. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata matokeo.
ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Sasa namna gani unaweza ukaweza kusema hapo ndipo Bwana amekufanikisha? Angalia, fuata lile neno la Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza. Itakuwa utakapoisikiza sauti, baraka hizi zote, baraka hizi zote utakapoisikiza sauti. Si umeona huko amesema hapo Bwana atakupa nguvu za nini? Za kupata utajiri. Kwa namna gani? Kwa kusikia. Soma.
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 maandiko yanasema, itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Andiko anasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, maana yake kwa kurudia rudia kuisikia sauti ya Bwana. Bidii inakupa kurudia,
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo
kutunza kuyafanya maagizo. Sikiliza mtu wa Mungu, hatufanikii kwa sababu tuna juhudi nyingi. Hatufanikii kwa sababu tuna nguvu nyingi. Hatufanikii kwa sababu tuna miradi mengi. Sio, unanielewa? Tunafanikiwa kwa namna moja tu, pale tutakapotiwa maarifa. Hayo maarifa yanakujaje? Yanakuja kwa namna ya maagizo. Maandiko yanasema utakapotunza kuyashika maagizo yangu yote nikuagizayo lini? Leo. Sema leo. Sema leo kanisa. Sema tena leo.
leo,
Wewe unafikiri ni kesho? Mungu hakufuati kesho, anafuata leo. Ndio maana anasema kwenye swala la uponyaji, anasema saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. The moment imani yako inaanza kukua ndipo unaanza kupiga hatua. The moment imani yako inaanza kuingia kwenye matendo ndipo unaanza kuyaona matokeo. Huwezi ukaanza kusubiria matokeo ndio uamini. Mungu hayuko hivyo. Mungu ana mfumo wake. Ule mfumo wake anaosema ni kuanza kuamini kwanza, sio uone kwanza ndio uamini. Wengi tunasubiri ya kuona, wakina Tomaso. Roho ya kina Tomaso ndio imetawala nyakati hizi. Ngoja nisogee nione kama kweli. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Sema Mungu nisaidie kuamini kabla. Mtu huyu ana heri kuliko yule anayesubiria mpaka aone ndio aamini. Sasa ukisubiria uone ndipo uamini, na kanuni ya kupata lazima uamini. Si utakuta wenzako wameshabeba havipo.
ndipo Bwana Mungu wako
Ndipo Bwana Mungu wako, sema Bwana Mungu wangu.
Bwana Mungu wangu,
Tamka tena basi vizuri kwa ujasiri.
Bwana Mungu wangu atakapokutukuza
Atafanya nini? Atakapokutukuza. Cheki, hajaanza kusema atakuinua, ataanza kufanya hivi. Ameanza na kukutukuza. Kwa namna gani?
juu.
Kutunza kufanya maagizo yake yote. Wangapi tunataka tuone utukufu wa Mungu hapa?
Unaelewa maana ya utukufu wa Mungu? Ni udhihirisho wa kiungu. Wangapi mnataka muone udhihirisho wa kiungu kwenye maisha yenu? Na wangapi mmewahi kuona utukufu? Tumepungua kidogo eti. Wangapi tumewahi kuona utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu? Okay, niulize kwa swali kwa lugha inayoeleweka. Wangapi mmewahi kuona Mungu amewatendea? Leo na Mungu, punga mkono namna hii. Tunza hiyo siri ambayo ilikusababisha mpaka kutendewa. Kuna kitu ulikishikiliza, uliking'ang'ania. Kuna kitu uling'ang'ana nacho. Imani ni kung'ang'ania. Kwa ulipong'ang'ana, Mungu akakutukuza.
Ikiota anasema
Mizizi iende mbali. Na kadri mizizi inavyoenda mbali, huku kukua kwake. Jamani, miti yote inayoenda mbali mizizi yake huwa haikui haraka haraka spidi. Wewe angalia mpapai. Wewe angalia tu mpapai. Kakiwa bado hapa kana mzizi mrefu kweli, umekuwa tu haraka haraka. Ukiona mzizi umeenda haraka haraka, jua huu utakufa haraka. Ukiona mti uko pale pale, uko pale pale, inajitengeneza humo mizizi, inajitengeneza kwanza, alafu inaanza kwenda sasa, inaenda kwenda. Hiyo hata uje upepo kiasi gani haianguki. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie, anasema ndipo Bwana Mungu atakutukuza. Baada ya kutukuza, anasema baraka hizi zote. Wangapi mnataka baraka za Mungu? Sikiliza, baraka za Mungu sio tukio, sio jambo, sio kitu fulani. Baraka ya Mungu ni nguvu ya Mungu inayokupa kufanikiwa. Sasa ukiipata hiyo ndio inakuletea matokeo. Kwa hiyo vitu vyote tulivyo navyo ni matokeo ya nguvu ya Mungu. Kuna mtu amenielewa? Vyote tulivyo navyo, vyote. Ukiona mtu amejenga nyumba, nyumba sio baraka, ila ni matokeo ya baraka. Baraka nini? Ni nguvu ya Mungu inayokupa kufanikiwa mahali ambapo nguvu zako kawaida zilikuwa zinafanyaje? Zinagoma. Mungu akupe neema. Nasema Mungu akupe neema. Nasema Mungu akupe neema. Nguvu yake iwe na wewe siku zote za maisha yako. So maandiko nasema atakupa baraka hizi zote. Baraka gani?
Baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Usikiapo sauti ya Bwana. Shetani akiondoa usikivu wa sauti ya Bwana ndani yako, amekupiga pabaya. Akiondoa usikivu, anasema kuisikia sauti ya Bwana Mungu. Uisikiapo, the moment inavyoongea na wewe, unasikia sauti ya Mungu ndani yako, basi hapo hapo ndipo uanze kuteka baraka zako. Sema wengi hamjanielewa. Wangapi mnanielewa? Usinyoshe kwa mkumbo. Wangapi mnanielewa? Asante unayenyosha kwa wangapi mmenielewa vizuri? Wale ambao, narudia tena kwa wale ambao hamkuelewa, namaanisha hivi: baraka ya Mungu ili ije maishani mwako kuna kanuni. Ninapokuombea in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu, kazi yangu ni kuliachilia neno kwako ambalo linakuja ulimwengu wa kiroho, maana neno halionekani kwa mwili, linakuja ulimwengu wa roho mpaka kwenye geti, kwenye lango ambapo ulikuwa umeshikiliwa. Ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa mwili, ulimwengu wa roho. Ile nguvu ya lile neno inapoenda kupasua vile vifungo kwenye hilo lango, ulimwengu wa roho, ndipo wewe unaanza kusema nimeona matokeo baada ya kwenda kwenye maombezi. Nilipoenda kuombewa na yule mtumishi nikaona mambo yangu yameanza kubadilika. Sio yeye aliyeenda kwenye ka biashara kako, alipoenda kwenye kaduka kako. Yeye alikuwa tu madhabahuni alikuombea, lakini lile neno kwa kuwa ni nguvu ya Mungu lilienda kushughulika na lango la kiroho ambako ulikuwa umeshikiliwa hata wewe hujui. Wakapigana vita huko, malaika wetu wa nuru na malaika wa giza kwenye lile lango. Alafu wakapigwa wale malaika wa giza, Wakaambiwa wale malaika wa nuru kwamba achilieni sasa baraka hizo zipite ambazo nilishaachilia juu ya huyo mtu. Ndio unaanza kuona mambo yako yanaanza kubadilika. Unaona mambo yako yanaanza kubadilika. Kama ni afya inaanza kurudi, kama ni uchumi unaanza kubadilika kupanda, kama ni watoto wanaanza. Jana nilikuwa naomba na mtu mmoja alikuwa ameenda shule lakini anapata changamoto, anaugua kila akiingia darasani, kila akiingia darasani. Nikawaambia jamani, shida sio mtoto, shida sio ardhi, shida ni ulimwengu wa roho. Kuna vitu vinaendelea. Nikamwombea tu kwa simu, ameendelea vizuri. Sio, unanielewa? Yuko mkoa mwingine, hayuko hapa. So nisikilize, kitu gani ambacho kinafanyika ulimwengu wa roho? Mtumishi wa Mungu anapotamka neno ni mguso wa kimungu. Ule mguso wa kimungu ni neno la Mungu, na neno la Mungu linaenda kupiga malango ya kuzimu. Anasema tumejengwa juu ya mwamba, wala malango ya kuzimu hayatatuweza. Kwa hiyo tunapambana na malango ya kuzimu. Tukishindwa kwenye malango, hata maisha yetu hayatatuweza, hayawezi kubadilika. Tukishindwa pale, lakini tukiweza hapo, hata mambo yetu yanabadilika. Siacha mkono wa Bwana leo upige maadui zako. Acha mkono wa Bwana uguse kwenye malango yako, lango la familia yako, lango la uchumi wako, lango la elimu ya watoto wako, lango la kwenye miradi ulionayo. Acha Bwana aguse kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana akigusa nani akatae?
Amina.
Bwana akikubali nani apinge?
Amina.
Bwana akisema ndio, nani aweke kosa?
Amina.
Oh my God, oh my God. Sikiliza mtu wa Mungu. Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa kuzijua siri.
Amina.
Maandiko anasema utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako. Je, ni sauti ipi unaisikia kila siku? Kama kuna sauti inakusikilizisha kila siku isiyoenda na matakwa ya kimungu, you are binded, umefungwa. Acha Mungu apenye kwa jina la Yesu akuokoe.
Achia nafsi yake.
Acha Roho wa Mungu akuokoe katika jina. Ndio. Ndio. Vuta, vuta. Vuta. Kila mmoja aliyeko hapa, vuta tu hewa. Vuta hewa ndani, toa nje. Mara 7. Fuata maelekezo, unafunguliwa. Bwana ananirudisha kwa wale wanaopata maumivu sehemu. Aslai kimeishia njiani. Hebu vuta hewa kila moja. Mungu anapitisha msako wa kuchomoa watesi wenu. Vuta hewa, vuta hewa. Mwingine ni kama kuna uvimbe unataka kutokea kwenye kwapa, na anasikia mishipa hiyo inaleta shida. Kama ni wewe, vuta hewa, nguvu za Mungu zinakuchukua na unafunguliwa sasa hivi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Endelea kuamini, usichukuliwe na upepo wa kipepo. Saa hii ni saa ya kufunguliwa, usishangae. Hivi ninavyoongea kuna mtu miguu yake ni kama inawaka moto. Bwana anakufungua saa hii. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hiyo miguu iliyokamatwa iachie kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye miguu. Toka kwenye miguu. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kumwambia Bwana nifungue. Nifungue, deliver me, deliver me, deliver me. Deliver me. Deliver me. Deliver me. Deliver me. Mapafu. Mapafu yaliyoharibika. Ini, figo, bandama, uti wa mgongo, mfuko wa uzazi, uvimbe, haraka, pepo aliyekaa kama magonjwa, haraka, pepo wa udhaifu. Endelea.
Ulivyomgusa yule kipofu mara ya pili, niguse tena, niguse tena, niguse tena Bwana, niguse tena Bwana, niguse tena Bwana. Kugusa huyo asiende nje. Kwa jina la Yesu Kristo, huyo mtu uliokuwa unapigana naye ninamfuatia kwa moto na kwa radi, ninampasua kwa jina la Yesu. Madhara aliyoyaacha yaondoke juu yako, yaondoke, yaondoke. Hapo katikati kuna nguvu ya Mungu inapita. Yaondoke, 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 yaondoke hayo madhara, yaondoke, yaondoke kwenye kifua chako, yaondoke kwenye mwili wako. Hayo majitu yanayotembea kwenye mwili, hayo majitu yanayotembea kwenye mwili, acha mkono wa Bwana ukuguse, acha mkono wa Bwana ukuguse. Toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu, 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 toeka kwa jina. Pastor, pita hapo katikati kwa yule mwanamke kaweke mkono. Mighty name of Jesus, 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 mighty. Pale, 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 pale. Shaka pa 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 pa, shaka pa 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 pa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Weka mkono, weka mkono juu yake. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Shaka pa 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 pa. Paria pa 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 pa. Keria manda la bakasata. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu. Haijalishi tupenye. Damu ya Yesu, endelea kuomba, endelea kuomba. Vuta hewa. Vuta hewa. Vuta hewa. Vuta hewa, hata kunitolea macho. Yaani unatakiwa upambane. Shetani anayekwambia usifuate haya maelekezo ndiye anayezuia baraka zako. Fuata tu haya maelekezo. Kuna mtu kama amebeba kitu kizito kwenye mgongo wake, hicho kitu kinaondoka na kinaanguka sasa hivi. Hayo maumivu unayosikia kwenye mgongo, hayo maumivu unayosikia kwenye mgongo. 1 2 3. Toeka, toeka, toeka. Saidia pale nyuma. Shaka papa. Seprohoga. Lepra kasata. Leta kumbe. Kwa jina la Yesu endelea. Wewe fuata maelekezo. Vuta hiyo, vuta hiyo. Jesus. Jesus. Toeka. Toeka. Tupa nje. Tupa nje. Where are you advocate? Come and remove this. Remove. It is a time for deliverance. Ndani ya tumbo. Na siku kama tatu nyuma ameenda kujisaidia na kuna vitu vikatoka vya ovyo kama vitu vyeusi. Eh? Mungu anakufungua saa hii. Huo uchawi waliokuwa wamepanda wa ugonjwa wa kudumu wa kipepo, udhaifu na huo ugonjwa, ondoka saa hii, ondoka saa hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Are you ready? Pray, pray, pray. Endelea kuomba. Inua sauti. Tangaza ulimwengu wa roho kwamba ninatoka kwenye karandinga yao. Unaondoka kwenye chumba chao cha siri. My God. Le mande prekataya parimonda pere peria mandaria kadosh leproko shakaya leproko shakataya. Ninaungana na watoto wangu walioko mahali hapa, naungana na wana wa madhabahu, naungana na wana wa Mungu walioko hapa. Kila aliyefungwa pasipo yeye kujua, kila aliyefungwa pasipo yeye kujua, Baba, kwa rehema zako, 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 msaidie huyo mtu kutoka kwenye hilo gereza, msaidie huyo dada kutoka kwenye hicho kifungo. Yamkini ni ugonjwa, yamkini ni hali ya mwili kuwa mgonjwa, yamkini ametumia madawa ya kila namna hajapona. Baba, kwa rehema zako, Baba, kwa rehema zako, Baba, kwa rehema zako, Baba, kwa rehema zako, katika jina la Yesu. Umesema unatutoa katika magonjwa, unatuponya katika magonjwa yote. Radiabasatapa peria mandalabako libasataya, kwamba hatima yake Isimlete kwenye mafanikio. Ninatuma radi ikapige hao wanyama aina ya mizimu. 1, 2, 3. Go and put the hand upon that girl. Weka mkono juu yake. Na kutoa alikokuzika ulimwengu wa roho. Njoo, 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 njoo. Njoo! Njoo! Leta kumbe. Leta, leta. Funga. Yes, asante Madam Esther. Msaidie, mwambie afumbe macho. Alafu mwambie avute hewa tu. Vuta hewa, vuta hewa. Pastor, weka mkono juu yake. Kuna kitu kimekaa kwenye kifua na Mungu anamfungua. Moja. Ushers, mnakuwa mnasaidizana. Paika kwa jina la Yesu. Paika kwa jina la Yesu. Paika kwa jina la Yesu.
Mungu wa madhabahu hii,
Mungu wa Eliya,
Mungu wa Eliya, ujibuye kwa moto, ninakuja kwako, nina imani ya kwamba wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana kuwezekana.
ujibuye kwa moto, ninakuja kwako, nina imani ya kwamba wewe ni Mungu wa mambo yasiyowezekana kuwezekana. Unayabadilisha yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwako unayatimiliza kwa damu ya Yesu.
Unayabadilisha yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwako unayatimiliza Kwa damu ya Yesu.
Baba, umesema katika Yohana 14 13, neno lako limesema, neno lako limesema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Baba, umesema katika Yohana 14 13, neno lako limesema, neno lako limesema, nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Baba, najua umo ndani ya Mwana Yesu Kristo, najua umo ndani ya Baba, na hata sasa uko hapa, najua uko hapa, uko ndani ya Apostle, uko ndani yangu.
Baba, najua umo ndani ya Mwana Yesu Kristo, najua umo ndani ya Baba, na hata sasa uko hapa, najua uko hapa, uko ndani ya Apostle, upo ndani yangu.
Tunaomba kwa jina lako, tunaomba kwa jina lako, jina litupasalo kuokolewa, jina tunaloliitia na kuokolewa kwalo, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Tunaomba kwa jina lako, tunaomba kwa jina lako, jina litupasalo kuokolewa, jina tunaloliitia na kuokolewa kwalo, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Baba, ninaita jina la mwanao kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya maisha yangu, ukutane nami, kutana na mahitaji yangu katika jina la Yesu.
Baba, ninaita jina la mwanao kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya maisha yangu, ukutane nami, kutane na mahitaji yangu katika jina la Yesu.
Taja jambo lolote, anza kuomba. Taja na jambo lolote. Oh, taja jambo lolote, omba jambo lolote. Amesema omba jambo lolote. Tamka tu hilo neno kwa imani, kuna kitu Mungu anafanya. Tamka jambo lolote, tamka jambo lolote. Omba, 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 omba.
Ushe kwenda viwango vingine, kutoka kiwango hiki na hali hii nilionayo, hali ya magonjwa, hali ya udhaifu, hali ya kushindwa, hali ya kukataliwa, hali ya kukosa kibali.
Kwenda viwango vingine, kutoka kiwango hiki na hali hii nilionayo, hali ya magonjwa, hali ya udhaifu, hali ya kushindwa, hali ya kukataliwa, hali ya kukosa kibali. Kuanzia sasa navuka, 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 napenya.
Kuanzia sasa navuka, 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 napenya
Anza kuomba, penya, penya, penya kwenye hiyo hali, penya.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yale matamanio ya moyo wangu yaliyokusudiwa ndani ya mwaka huu kutokea, shetani asizuie, asizuie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ibada yote ambayo kama matamanio ya moyo wangu iliyokusudiwa ndani ya mwaka huu kutokea, shetani asiishie, asizuie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila roho ya kucheleweshwa, kila roho ya kuzuiliwa, ng'oka, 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 ng'oa, ng'oa kila roho ya kuzuiliwa, ng'oa kila kizuizi, ng'oa kila beria, ng'oa kila kuta, ng'oa kila kinachokuzuia.
Kila roho ya kucheleweshwa, kila roho ya kuzuiliwa, ng'oka, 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 ng'oka.
Oh, nenda kwa uwezo na kwa upako wa kutoboa mahali ambapo Ezekiel alitoboa kwenye ukuta akahama. Na wewe toboa, toboa kwenye ukuta huo mahali walipokuzuia. Hiyo ni mjini, wanataka kukuondoa kwenye site hiyo. Hiyo ni mjini, wanataka kuondoa kwenye hicho kichanja. Hiyo ni mjini, wanataka kuondoa kwenye hiyo flemu. Waambie Bwana wangu ananipigania, sitakosa hela ya kulipia kodi. Na penya, natoboa ukuta, natoboa ukuta, natoboa ukuta, napita, napenya, napenya, napenya kiuchumi, napenya kimahusiano, napenya kindoa, napenya, napenya kwenye ajira, napenya kwenye kazi, penya, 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 penya kwenye nafasi yako, penya kwenye nafasi. Ndio, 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 nisikia watu wanaoomba rapakakaka Pepo. Maisha yetu ni vita, maisha yetu ni vita, maisha yetu ni vita. Pambana, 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 pambana. Haraka. Soja. Hey. Yes. Mpaka nyumbani. Toka, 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 toka. Hey. I am the soldier. Tumbo langu halitakuwa tasa katika hali ya mwili na katika hali ya roho, katika jina la Yesu. Kila mimba ya madhara iliyobebeshwa ndani yangu ninaivuruga kwa jina la Yesu, ninaivuruga kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema pala, pasuka, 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 mimba ya madhara pasuka, inayozaa uovu, inayozaa uovu, inayozaa uovu, inayozaa uovu, inayozaa uovu, inayozaa uovu, pasuka, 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 pasuka. Yes, omba, omba, omba. Kuna mtu anafunguliwa hiyo tumbo, kuna mtu naona anafunguliwa tumbo. La pashata parakataya lebrakata parakato lebrakatapa lebrakatapa lebrakatapa. Hilo tumbo funguliwa, hilo tumbo funguliwa, mwanamke, hilo tumbo lifunguliwe, hilo tumbo lifunguliwe.
Wote ni uvimbe, wote ni uvimbe.
Hayo magonjwa
Jesus, heal your daughter. Ponya binti yako e Bwana.
Ewe uvimbe, yeyuka kuanzia leo. Nakupa tamko hili, uanze kuyeyuka wala usiwemo. Yeyuka